Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na una enjoy life, na kama mambo yako sawa, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa kabisa. So leo hii tunapiga story kuhusiana na swala zima la matokeo ya kidato cha nne yaliyotoka jana tu nchini Tanzania. Tutapiga story kuhusiana na mwanafunzi ambaye ameongoza matokeo hayo. Mwanafunzi wa kwanza ni Tanzania 1, na pia vile vile tutazungumzia baadhi ya shule ambazo zimefanya vizuri zaidi. So, tukianza na swala zima la mwanafunzi ambaye ameongoza kidato cha nne, mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza katika mtihani wa taifa wa kidato cha nne mwaka 2018 anakwenda kwa jina la Hope Mwaibanje. Ameeleza siri ya kufanya vyema licha ya changamoto nyingi alizokutana nazo katika safari hiyo. Akisimulia namna alivyokuwa akipambana ili aweze kufikia malengo yake ya kufaulu, Mwaibanje amesema alilazimika kutumia kibatari kujisomea kutokana na nyumba wanayoishi kutokuwa na umeme. Huyo ndiye Hope Mwaibanje kama unavyomuona katika baadhi ya picha hapo. Na pia vile vile tukizungumzia, huyo ndio mwanafunzi ambaye ameshika nafasi ya kwanza katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2018. Sasa shule ya sekondari ya St Francis ya mkoani Mbeya iliyoshika, hiyo ndio shule ambayo imeongoza kwa kushika nafasi ya kwanza kitaifa katika matokeo hayo ya kidato cha 4 mwaka 2018. Hiyo shule ina watahiniwa 91 na wote wamepata daraja la kwanza, yani division 1. Mbali na watahiniwa wote kupata daraja la kwanza, watahiniwa watano wa shule hiyo, hapo tunaizungumzia shule ya St Francis Girls ambayo iko mkoani Mbeya, ya wasichana hawa wako on fire kweli kweli. Ni kwamba watahiniwa hawa katika shule hiyo ya St Francis Mbeya, watahiniwa 91 wote wamepata division 1, na pia katika hao watahiniwa 91, watahiniwa watano wa shule hiyo wapo katika orodha ya wanafunzi 10 waliofanya vyema katika mtihani huo. Yaani watahiniwa watano wako katika top 10, japokuwa shule imekuwa ya kwanza, lakini vile vile imeingiza wanafunzi watano katika top 10 ya wanafunzi waliofanya vizuri zaidi. Wanafunzi hao ni Maria Manyama, huyu ameshika nafasi ya 3. Vile vile kuna Atuganile Mlimba, yeye ameshika nafasi ya 4 au ameongozana. Alafu kuna Flaviana Nkongoki, huyu ameshika nafasi ya 5, na Letesia Ulaya, yeye ameshika nafasi ya 6. Kwa hiyo nafasi ya 3, ya 4, ya 5 na ya 6 zote zimetoka katika shule moja ambayo ndio hiyo shule ya St Francis iliyoko mkoani Mbeya, Tanzania. Na pia vile vile nafasi ya na mtu aliyeshika nafasi ya 5 katika hiyo top 10 ni kwamba ni mwanafunzi anakwenda kwa jina la Idegalda Kiluba, yeye ameshika nafasi ya 9. Kwa hiyo wanafunzi nafasi ya 3, ya 4, ya 5, ya 6 na ya 9 zote zimetoka katika shule ambayo ina wanafunzi 91 ambao wote wamepata division 1, na shule imekuwa ni ya kwanza katika nchi ya Tanzania katika matokeo ya 2018 kidato cha 4, ambayo shule inakwenda kwa jina la St Francis Girls, inapatikana mkoani Mbeya, Tanzania. Watahiniwa wengine waliopo katika orodha hiyo kutoka katika shule nyingine pamoja na Hope Mwaibanje ambaye yeye ndo amekuwa nafasi ya kwanza, wengine ni wakina Avifi Kibani wa sekondari ya Marian Boys iliyoshika nafasi ya pili. Wengine wa Marian Boys waliopo katika orodha hiyo na nafasi walizoshika kitaifa katika mabano ni Gibson Katuma, yeye ameshika nafasi ya 7, Bryson Jadwa yeye ameshika nafasi ya 8, na Isaac Julius ameshika nafasi ya 10. So roughly ngoja nikutajie labda orodha jinsi ilivyokwenda ni kwamba nafasi ya kwanza imeshikwa na huyo mwanafunzi ambaye anakwenda kwa jina la Hope, yeye ameshika nafasi ya kwanza. Alafu nafasi nyingine 5 zimeshikwa na wanafunzi kutoka shule moja ya St St Francis Girls ambayo iko mkoani Mbeya. Pia kuna wanafunzi wengine wameshika nafasi ya 7, ya 8 na ya 10 kama nilivyokutajia hapo. Sasa tofauti ya St Francis, shule ya Marian Boys ina watahiniwa, shule ya Marian Boys yenyewe ina watahiniwa 132, lakini kati yao waliopata daraja la kwanza ni wanafunzi 122, daraja la pili wapo 9 na daraja la tatu. Basi kwa update nyingine exclusive na updates tofauti tofauti, make sure unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification kwa kila update, story, countdown na list ambazo zinapostiwa katika channel hii. That's it. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.